Wagwan, wagwan mtazamaji wa The Daniel Podcast. Bana, karibu tena katika Movies Review, and this time tuko na movie moja ambayo ni kali kinoma noma, lakini kabla sijakuambia ni movie gani au sijakupa concept nzima ya movie, nataka nikuulize swali moja ambalo of course naomba unijibu kupitia sehemu yetu ya comment. Swali liko hivi, imagine wewe ni mchungaji, alafu siku moja unakutana na mwanao ambaye ni wa kitambo sana, na katika haso zenu huyo mshikaji ndio ulikuwa naye. Sasa mwanao anakuambia bana, hem tuende mahali tupate moja mbili tatu. So unaona sio shida, unaamua kufuatana na mwanao. Siku moja mmeipanga wenyewe, mnatoka mnaenda mahali kupata moja baridi moja moto. Kumbuka wewe ni mchungaji. So baada ya kwenda kule, mmepiga vyombo, kidogo vitu vikawa vimezidi kichwani. Umeona, mwanao anaamua kukodia hotel. Kwambia bana, hem nenda kapumzike kwa sababu kwenda nyumbani saizi na hamna mtu wa kukudrive, sije ukala mzinga ukafu ikawa shida nyingine. So unaenda hotel unapumzika, lakini kabla usingizi hajakupitia unasikia mlango unagongwa, alafu ghafla anaingia mtoto mmoja mkali sana. Mwanao kakuseti kwenye mchoro huu hapo, kakuletea manzi mpaka chumbani. So unaamua kuishi naye, na katika kuishi naye tunajua mnamalizana kila kitu. Alafu asubuhi unaamka ile umemind kishenzi kwamba inakuwaje mwanao amekuseti katika mwanamke ambaye of course wewe haukutarajia au haukutegemea ingefikia kule. Na huyo mwanamke mwenyewe mbaya zaidi ni kahaba. Of course hayo ndo mambo ambayo anayafanya siku zote. Anajiuza kwa wanaume ambao yeye anaona wanamfaa ili mradi apate pesa. So picha linakuja baada ya mwezi mmoja, mwanamke anakuja nyumbani kwako anakuambia bwana, mimi nina ujauzito wako. Halafu ukiangalia by that time tayari wewe ushakuwa mchungaji wa kanisa fulani. Utachukua hatua gani? Na wewe ni mchungaji, halafu kuna kahaba umempa ujauzito na sasa amekuja nyumbani kwako anakuambia bwana, mimi nina ujauzito wako. Wewe kama mchungaji utachukua maamuzi gani? Niandikie katika ukurasa wa comment kwamba wewe utafanya maamuzi gani katika situation kama hii. So by the way, filamu inaitwa A Special Kind of Love, na hii filamu of course ni filamu kutoka Nigeria, lakini kuielewa kwanza kuna watu lazima ni wa introduce kwa. Kuna huyu kijana au huyu mshikaji ambaye yeye anaitwa Nelson. Huyu bana ni mwanafunzi ambaye sasa hivi ameshahitimu tayari na alikuwa anasomea kuwa mchungaji. So ameshahitimu na sasa anarudi nyumbani ili akakabidhiwe kanisa awe mchungaji kamili. Lakini pia kuna huyu anaitwa Pastor Matia. Huyu ni baba mzazi wa kijana ambaye anaitwa Nelson, na yeye pia ni mchungaji mkubwa sana ambaye ana hadhi katika kanisa ambalo yeye analifanyia kazi au anafanya uchungaji wake. Lakini kuna huyu manzi mwingine ambaye yeye anaitwa Lucy. Sasa huyu ndo jipu mwenyewe kizaazaa, kwa sababu yeye ndo binti ambaye ameact kama kahaba, lakini pia amepata ujauzito. Anaitwa Lucy. Lakini kuna hao wengine washirika wadogo wadogo, kuna huyu ambaye ni gateman, lakini pia kuna huyu dada ambaye yeye ni dada wa kazi, mzee wa kutransfer information, anazitoa ndani anazileta nje, yani ni mdomo mdomo, unaelewa, stuffs like that. Lakini sasa ili movie inavyoanza inamuonyesha mshikaji ambaye ni Nelson anatoka chuo au anatoka masomoni, anarudi nyumbani. Anakuja nyumbani kuungana na mzee wake ili karithi kazi ya baba yake ya kufanya uchungaji. So anapofika nyumbani siku moja wakiwa sebleni wanafanya prayers kidogo, anasikia mlango unagongwa. Mlango unagongwa, mzee anamwagiza dada wa kazi, anamwambia bwana, nenda kacheki mlango nani anagonga, lakini pia mwambie kwamba tuko kwenye maombi. So dada kazi anaenda mlangoni, anafungua mlango. Anapofungua mlango anamkuta binti mmoja mkali sana akiwa amekula zake kimini, alafu tumbo limevimba kama hivyo, kimaanisha kwamba tayari kuna kitu ambacho kipo tumboni mwake. So binti anamuuliza, umekuja kufuata nini au unamtafuta nani? Yule dada anamwambia mimi namtafuta Nelson, anakaa hapa. Dada kazi anamwambia itakuwa umekosea, hapa hatuna mtu ambaye anaitwa Nelson. So yule binti anamwambia hapana, mimi sijakosea kwa sababu nina uhakika kabisa kwamba hii ndio address ambayo Nelson anakaa. Binti design fulani akawa ameforce kuingia ndani, akaingia mpaka ndani mpaka sebleni. Amefika sebleni anamkuta Nelson akiwa yuko na baba yake, na yeye moja kwa moja kwa sababu anamfahamu Nelson na leo amekuja kukiwasha, akaenda moja kwa moja kumkumbatia Nelson, lakini Nelson akawa kama vile amempush mbali kwamba bana, inakuwaje mbona unaniletea pigo hizo alafu mimi sikujui. So binti ambaye anaitwa sasa Lucy na amekuja pale kujiintroduce kwa baba mkwe au kwa baba yake na Nelson, kumwambia kwamba bana, mimi kijana wako amenijaza kitu hapa tumboni, so kama vipi inabidi Awe responsible na hichi kitu ambacho yeye amenipatia. So Lucy baada ya kujieleza maneno kama hayo, baba yake Nelson ambaye ni mchungaji Matia akawa na mind, na kuaje mwanangu ambaye sasa hivi anatakiwa kuwa mchungaji, inaonekana kwamba amemjaza binti mimba. So design fulani baba akamchukua mwanao akamuingiza ndani kwenye chumba kingine, akaenda kumuoje, mwanangu inakuaje, hii issue ni ya kweli au ni issue ya uongo? So mchizi ikabidi amwambie tu ukweli baba yake kwamba bana faza, mimi nimefanya makosa mara ya kwanza na hii issue iko hivi hivi na hivi. Akawa anamuelezea. Ndio hapo sasa akaja akamwambia kwamba mimi nilikuwa na rafiki yangu siku moja, akamtaja rafiki yake. Bahati nzuri mzee anamfahamu rafiki wa kijana wake. So akawa anaendelea kumsimulia, tulitoka out, tulivyotoka out tukaenda tukanywa, tulivyokunywa nikaenda hotelini. Nimeenda hotelini, mshikaji wangu akaniletea huyu mwanamke. Alivyoniletea huyu mwanamke mimi nikalala naye, lakini sasa sijui kwa sababu mimi nilikuwa nimelewa, lakini matumizi ya protection hayakuwepo kabisa. Mimi najua tu nilidondosha mzigo, na mwisho wa siku ndio limekuja kutokea hili lililotokea kwamba one month later Lucy anakuja nyumbani, anakuja kuclaim kwamba ujauzito alionao ni wa bwana mdogo Nelson. So baba yake akamwambia kitu kimoja kwamba bana, fanya uwezalo ili issue uisolve, lakini pia watu wasije wakajua, kwa sababu mimi nina wadhifa mkubwa sana kanisani. So ikitokea watu wamekuja wamejua, of course itakuwa ni aibu kwangu. So wakawa wamerudi sebleni, lakini baba mtu akawa kama vile amemind, yani hataki kumuona Lucy katika nyumba yake. Na of course alikuwa akimtajia maneno mabaya sana, na maneno ambayo alikuwa akimuita, anamuita mara kahaba, mtu asiyekuwa na thamani, maneno machafu sana. Lakini Lucy mwenyewe hajali. Of course anaendelea kuelezea namna ambavyo Nelson amekuwa akivifanya. Baba Nelson ambaye pia ndiyo mchungaji Matia akawa anakataa, mwanangu hawezi kufanya vitu kama hivyo. Lakini Lucy akawa anamwambia kwamba mwanao ndo amesababisha vitu, nimefanya naye mapenzi. Sasa ubaya ni kwamba Lucy akawa anajaribu kumuelezea mzee wa watu jinsi hata walivyokuwa wanafanya, kwamba bana mwanao alinikunja hivi hivi na hivi, mara akaniweka style I don't know 69, vitu vingi akawa anamuelekeza, lakini mzee akawa anaona kama vile maluelue, ukawa ni ugomvi. Lucy akawa amekaa pale pale na hataki kuondoka. Of course akawa amemuita mpaka rafiki yake amletee nguo zake, akimaanisha kwamba yeye pale ndo tayari ameshahamia. So baada ya siku kadhaa kupita, Nelson akawa amejitahidi kumbembeleza mzazi wake, mzee wake mchungaji Matia kwamba bana, kama vipi huyu binti wacha akae mpaka atakapojifungua, then akishajifungua ataondoka kwenda kuendelea na mitikasi mingine. Mzee akawa anamuuliza mwanae kwamba akishajifungua sawa, huyo mtoto atakuwa wako au itakuwaje au utafanya kitu gani? Lakini mshikaji akawa amemwambia kwamba bana, wacha binti ajifungue, baada ya hapo tutajua cha kufanya. Kweli Lucy akawa anaishi katika ile nyumba ya mzee wake Nelson mpaka alipokuwa amefikia wakati sasa akawa amejifungua. Na baada ya kujifungua, wakati sasa kwa amefika, mzee akaja akaleta option nyingine. Alikuja akamwambia kwamba kwa kuwa tayari sasa hizi umeshajifungua, sasa kuficha aibu, huyu mtoto inabidi tumpeleke kanisani. Tukishampeleka kanisani tunamuadopt ili ionekane kwamba Nelson amepata mtoto kupitia njia ya adoption na sio njia ya kuzaa yeye mwenyewe au kuzalisha yeye mwenyewe, ili kuficha ile aibu ambayo mzee alikuwa anaifikiri kwamba bana kanisani inaweza ikampata. Lakini ni kitu ambacho Nelson yeye peke yake akawa amekipinga, pamoja na yule Nelson pamoja na yule mwanamke akawa amekipinga, kwa sababu bana mzee, haiwezekani, hii damu ni damu yangu, inakuwaje tena niipeleke kanisani alafu nikamuadopt as if sio mtoto wangu? Nelson akawa amekaza, lakini mzee mwisho wa siku akaona sio shida. Mzee akaona kama mmeweza kukataa mpaka option ambayo nimewapa, basi kama vipi huyu mwanamke pamoja na mtoto waondoke hapa nyumbani kwangu, mimi siwahitaji. So mwanamke ambaye ni Lucy pamoja na mtoto wake wakaamua kuondoka nyumbani kwa mzee, wakaenda kuanzisha maisha mengine, na mshikaji akawa amebaki pale kwa mzee wake, na tayari sasa alishakuwa amepewa, ameshaanza kufuata baadhi ya taratibu za yeye kuja kuwa mchungaji. Lakini sasa moyoni mwake anahisi kama vile kuna maumivu, anahisi kuna vidonda kwamba inakuwaje ameweza kuruhusu yule mwanamke ameondoka na yeye bado anaendelea kuishi kwa baba yake, anakula raha, lakini hajui mwanae ambaye sasa ni damu yake pamoja na yule mwanamke ambaye ni Lucy wanaendeleaje huko mtaani. So baada ya kukaa siku kadhaa, mshikaji katika harakati zake za hapa na pale mtaani, siku moja alipokuwa akiendesha gari akawa anapita katika maduka ya mtaani, alafu ghafla akaona mwanamke anauza duka au kioski. Alipokuwa anamwangalia zaidi akagundua kabisa kwamba yule ni Lucy akiwa amebeba mtoto wake mikononi. So mshikaji akawa anaanza kumvizia. Ikapita siku ya kwanza akawa anaenda anamwangalia, siku ya pili anaenda anamwangalia, siku ya tatu jamaa akaona isiwe shida, Akaamua kumfuata Lucy na kumwelekeza kwamba bana, mimi nimekaa moyoni mwangu nimeamua kuanzia sasa hivi mimi na wewe tuishi pamoja. So nimekupenda, kama vipi twende nikakutambulishe kwa mzee wangu kwa mara nyingine tena. Kumbuka kwamba mzee wake alimfukuza yule binti kwa sababu yeye hamtaki, akidhani kwamba ni kahaba na hafai kuendelea kuwa katika familia ya kichungaji. Mshikaji akaamua kumwacha kwanza Lucy, alafu yeye aende kwa mzee wake akamwambie mzee wake kwamba bana mzee, mimi nimemuona Lucy pamoja na mwanangu na sasa hivi nimefanya maamuzi, nataka kufunga naye ndoa, nataka nimuoe awe mke wangu. Mshikaji akadrive ndinga mpaka akafika maskani kwao. Alipofika akamkuta baba yake alikuwa anatoka, and then akamsimamisha, akashuka kwenye gari akamsimamisha, akaanza kumwambia kwamba bwana baba, mimi nimekutana na Lucy pamoja na mwanangu, wanaishi maisha mengine mapya kabisa, zile harakati za ukahaba ameachana nazo. Kwa hiyo naomba nimuoe kwa sababu mimi naona kabisa amebadilika, tofauti na Lucy yule wa zamani, huyu wa sasa ni mpya. Mzee wake akawa amemkatalia kata kata na akamwambia kwamba ikitokea umemuoa Lucy basi mimi na wewe basi mambo yetu yameishia hapa. Yani I disown you as my son, kwamba bwana mimi wewe sio mwanangu ikitokea umemuoa Lucy. Mshikaji akakaza fuvu akamwambia bana mzee, liwalo na liwe, lakini mimi nitamuoa Lucy kwa sababu ndo mwanamke ambaye this time na feel kwamba ninampenda. So baada ya hapo mshikaji akarudi kweli kwenye kioski ambacho Lucy alikuwa anafanya kazi, akaanza kukaa pale naye akawa anasaidia anapanga panga vitu, lakini mwisho wa siku kama unavyojua mwanaume akishaamua maamuzi yake, akamchukua Lucy akampeleka mpaka nyumbani kwake. Alipofika nyumbani kwa baba yake akamtambulisha Lucy kwamba bana baba, Lucy ndio huyu hapa amefika na mimi naamua kumuoa. Baba yake akamsihi sana kwamba bana mwanangu, ukimuoa huyo mwanamke mimi na wewe tumeachana, hatuwezi kuwa tena pamoja, yani mimi siwezi kuwa tena baba yako. So kama vipi, achana naye sasa hivi aende huyo mwanamke and then wewe ubaki hapa as my son. Mshikaji akakaza akamwambia bana mzee, mimi unidisown au vyovyote vile, bado huyu mwanamke nitamuoa kwa sababu huyu mwanamke mimi ninampenda this time. So mzee akamwambia sawa, kama umeamua chagua hilo, haina noma. Akaamua kuwafukuza mwanae pamoja na yule mwanamke waende wakaishi maisha yao. Mshikaji akaona sio shida kwa sababu hiki ndio ninachokiamini kwamba kinafanya kazi. Akamchukua mwanamke akaondoka naye, akaingia naye mtaani kwa ajili ya kuaso. Lakini mchizi alienda mtaani akiwa hana kitu chochote kwa sababu baba yake alimfukuza na akamwambia kwamba bana, hivi vyote unavyoona hapa ni vya kwangu na mimi ndio nimevitengeneza. So wewe nenda kaanze moja, kaanze maisha yako. So mshikaji akawa ameingia mtaani akaenda kuhaso yeye pamoja na mpenzi wake pamoja na mtoto wao. Baada ya siku kadhaa, mzee wake baada ya kukutana na watu wa karibu ambao ni watu wa kanisani kwake, akawa amewaelekeza situation nzima jinsi ilivyotokea. Wakawa wamemshauri kwamba kumfukuza mwanae au kumfukuza kijana wake sio tiba ya tatizo ambalo wamelianzisha. Sio tiba ya tatizo ambalo limetokea. Anachopaswa kufanya ni kumpigia simu kijana wake, amuombe msamaha and then ahalalishe au aibarikie uhusiano wa mwanae pamoja na yule binti ambaye ni Lucy pamoja na huyo mtoto. So mzee akawa amekaa ameskuti ameskuti, akaona da, kweli bwana nilichokifanya sicho. Akaamua kumpigia simu mwanae ambaye ni Nelson pamoja na yule Lucy, akawaita waje maskani kwao ambayo ndo kwenye jumba hilo la kifahari. So mshikaji akaona sio shida kwa sababu mzee mimi sikuwa na shida naye, wacha tu niibuke maskani. Akamchukua binti, akamchukua na mwanae, wakaenda mpaka kwa mzee wao. Wamefika kule, mzee amebadilika tofauti kabisa na yule mzee ambaye wangemtegemea, mzee ambaye alikuwa anasema kwamba Lucy ni kahaba, lakini mzee huyu bana anampenda Lucy kinoma, lakini pia anampenda na mwanawe. Akawaita kwanza karibu yake, akawakumbatia, akamwambia bana mwanangu karibu nyumbani. Kisha akawauliza neno moja tu, bana munapendana? Nelson pamoja na Lucy wakajibu kwa bwana mzee, sisi tunapendana. So baada ya kupewa jibu kama hilo, mzee akamwambia bwana, I think now we have a wedding to plan, akimaanisha kwamba tayari ameshapitisha uhusiano wao na yupo tayari kuanza maandalizi ya ndoa kati ya Nelson pamoja na Lucy. So filamu ikawa imeishia hapo kwamba mzee ameridhia sasa kijana wake pamoja na yule aliyekuwa anamzani kwamba ni kahaba wafunge tu ndoa. So hilo ni jibu la filamu baada ya mchungaji kumpa mimba kahaba, mwisho wa siku wao walioana. Jibu lako wewe ni lipi? Au ungekuwa wewe ndio huyu mchungaji, ungefanya nini? Au ungefanya maamuzi gani? Ungemwacha au na wewe ungeamua tu bana mama tushazaa au nishakupa ujauzito, basi sogea tugange yajayo yaliyopita si ndwele. Jina langu ni Daniel na hii movie inaitwa Special Kind of Love. Unaweza kuipata katika ukurasa wa YouTube wa huyu jamaa anaitwa Maurice Sam TV. Till next time, ciao.